Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe. Pokea sifa na shukrani kwa sababu za kustahili peke yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu asifiwe. Worship team msiende mbali. Worship team msiende mbali. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Naomba niruhusu kwa dakika chache niseme mambo mawili kama sio matatu, alafu nikuletee neno la Bwana. Amen. Jambo la kwanza, naomba nitambue uwepo wa mama yangu. Naomba asimame atupungie mkono. Lakini kwa mara ya pili nitambue uwepo wa mchungaji wangu, mchungaji Maboya, naomba tusalimie. Lakini tatu, nitambue uwepo wa mratibu wa Amana, naomba simama tusalimie. Mtashangaa, lakini kiprotokoli mimi natakiwa nimtambulishe. Mtashangaa, lakini inabidi nimtambulishe. Na wengine ambao wapo hapa kwa sababu wamesikia niko hapa, natambua uwepo wao. Amen. Amen. Lakini jambo la pili, ruhusu moyo wako usikwazike kutumia hapa chini. Inawezekana taratibu ni kutumia kule juu. Inawezekana utaratibu ni kutumia kule juu. Niombe ruhusu roho yako isikwazike, nitumie hapa chini. Amen. Amen. Lakini jambo la mwisho, naomba niruhusu nimtambulishe Yesu. Nikipata nafasi nitajitambulisha mwisho. Amen. Amen. Nisaidie kumwambia jirani yako kajina kake kasikusumbue. Nisaidie kumwambia jirani yako kajina kake kasikusumbue. Inawezekana sisikiki vizuri. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwenye mitambo ukiona mic yangu inapata shida, naweza kunibadilishia mic tu. Hakuna shida kabisa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimesema nisaidie kumwambia jirani yako kajina kake kasikusumbue. Kama una miguu naweza kusimama, tumwabudu Mungu kidogo, nikuletee neno la Bwana. Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim. Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim.
Uliye mwema, mtakatifu. Watoto wako tarehe 5 tuko hapa kwa sababu tumetambua wewe ni kila kitu kwetu. Chochote tulicho nacho katikati ya maisha, wewe ni sababu ya hivyo tulivyo navyo. Tarehe 5 ikiwa ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa pili katikati ya mwaka wa 2023, unatupa nafasi ya pekee kabisa ya sisi kusogea kwenye hii madhabahu. Oh, wewe ni Mungu mzuri sana, Mungu mzuri, Mungu mzuri. Zaburi ya 130 mstari wa 3 anasema, ungehesabu maovu yetu ni nani angesimama? Ungehesabu hata kwa siku moja tu, ni nani angesimama? Yesu Kristo, tuko mbele zako. Wewe Mungu mwingi wa rehema, pokea sifa, maana ni za kwako Bwana. Watoto wako wa kiume na wa kike tuko hapa, si kwa bahati mbaya tumekuja, si kwamba tumekosa vya kufanya, ila ni mipango yetu kwamba tuje kwako kwa sababu wewe ni kila kitu kwetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi ninakusihi jemedari, watoto wako kwa namna ambavyo wameingia hekaluni mwako wanahitaji nguvu mpya ya kuikabili wiki inayoanza Jumatatu. Kristo Yesu waonekanie kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini Kristo uwaponye, uwagange nafsi na roho zao kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Na wote ambao wanatusikiliza kupitia hii madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, kukutana nao Kristo Yesu, kutana na mioyo yao. Wengine wamejeruhika, wengine wana vidonda vya kila namna, lakini Yesu wewe ndio mgangaji na mponyaji wa nafsi zetu. Ninakusihi kutana nasi kwenye hii madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, kutana na sisi kwa damu ya mwana-kondoo. Mioyo yetu na akili zetu, mawazo yetu na fikra zetu viko tayari Kristo kukusikia, ukiachilia neno jipya katikati ya mioyo yetu na maisha yetu, lakini linalotupa nguvu ya kusonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Adui sikia, kwa damu ya Yesu Kristo unyamaze kimya, kwa damu ya mwana-kondoo unyamaze kimya, kwa damu ya Yesu Kristo unyamaze kimya, kwa damu ya Yesu, kwa sababu huu ni wakati wa Kristo kujitwalia heshima na utukufu katika damu ya Yesu Kristo. Kristo Yesu tunakukaribisha, karibu katikati yetu, karibu kwenye mioyo yetu. Hatuna mashaka ya kwamba uko hapa, uko pamoja na sisi, hatuna mashaka, lakini ni wajibu wetu kukukaribisha. Karibu kwenye mioyo yetu, sema nasi kwa sababu tuko hapa kukusikiliza katika damu ya Yesu Kristo. Amen. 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 Ukiwa umesimama kwa heshima tusome neno la Bwana. Ukiwa umesimama, naomba uungane na mimi kusoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari 1 wa 7. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari 1 wa 7. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari 1 wa 7. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari 1 wa 7. Na najitahidi kurudia rudia ili kuwasaidia wale ambao wanakutana na Biblia Jumapili tuweze kwenda pamoja. Mungu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 7, mstari mmoja tu wa 7. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Ninaamini wewe unayekutana na Biblia Jumapili umefika hapo, kwa sababu nimerudia mara nyingi ili kukufikisha hapo. Najua kuna wengine Biblia wakishaiaga leo mpaka Jumapili ijayo wanatafuta iliko. Kwa hiyo lazima tuende nao taratibu ili waweze kufika pamoja. Mungu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Na mimi nasoma katika jina la Bwana. Amen. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen. Naomba tukae. Mungu asifiwe.